Na kukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu ambalo tutalitafakari kutoka kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 11. Na neno la Mungu linasema, akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Mpendwa mwana wa Mungu, asubuhi ya leo katika mstari huu kuna kitu kikubwa natamani tukione hapa, ya kwamba dhambi humfanya mtu kujisikia hatia. Dhambi humfanya mtu kujisikia, kujiona ana hatia, anashindwa kujiamini. Dhambi huondoa ujasiri katika kuyakabili mambo. Dhambi humtoa mtu katika nafasi yake. Dhambi humuondoa mtu katika nafasi yake ambayo Mungu amemweka. Mtu yule huwa mkimbizi, akikimbia huku na kule akitafuta msaada. Lakini nikwambie ya kwamba msaada pekee ni kurudi na kutengeneza kwa Yesu peke yake, kutengeneza kwa Mungu. Na unapotengeneza, basi ile hatia uliokuwa unaisikia moyoni itaondoka. Ile hofu, mashaka, wasiwasi uliokuwa unasikia moyoni utaondoka. Mpendwa mtu wa Mungu, tunapotazama kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 11, tunaangalia habari za wazazi wetu wa kwanza, Adam pamoja na Hawa. Walipokosea, hapo hapo walijisikia, waliona mambo yamebadilika, kila kitu kimebadilika. Kwanza wakajiona wako uchi, wakakimbia wakaenda wakajificha. Na walipojificha wakasikia sauti ya Bwana inakuja, anatembea, anakuja, na wao wakazidi kujificha kati ya miti ya bustani. Na Bwana akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Ndipo Adamu akajibu akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Na ndio linakuja mstari huu wa 11 ukionyesha ya kwamba Mungu akamuuliza Adamu ya kwamba ni nani aliyekuambia uko uchi? Nani aliyekuambia uko uchi? Kwa majibu mepesi kabisa hapa tunachokiona ya kwamba aliyemwambia yuko uchi ni ile dhambi. Dhambi aliyoitenda ndiyo iliyoweka hatia ndani yake. Akijisikia majuto, akisikia kwamba kuna kitu kimebadilika, mambo yamebadilika, ule ulinzi na neema ya Mungu imeondoka kwake, naye anaona mambo yamegeuka na yamebadilika kabisa. Mungu akagundua kabisa ya kwamba hapa kuna kitu Adamu alichokifanya, na si kingine, ni ameihalifu amri yangu. Na ndipo akamwambia maneno yale akasema, je, umekula wewe matunda ya mti iliyokuagiza usiale? Mpendwa mtu wa Mungu, unapotenda dhambi, dhambi inakutoa katika nafasi yako. Dhambi inaondoa ule ujasiri, inaondoa ule ujasiri wa kuyakatiba pekee ya kurejea katika nafasi, ya kurejesha ile heshima, ya kurejesha ile hali ya kwanza, sio kutamka visingizio, kutafuta visingizio kwamba ni nani aliyekuingiza kwenye ile dhambi, ni nini na nini kilitokea. Dawa pekee ni ya kutubu, kutengeneza na Mungu. Na unapotengeneza, basi Mungu anakurejesha katika nafasi. Yupo mmoja pekee anayeweza kuhuisha. Yupo mmoja pekee anayeweza kuinua tena. Yupo mmoja pekee anayeweza kurejesha ile heshima iliyopotea. Yupo mmoja pekee anayeweza kurejesha watu walioenda utumwani, waliochukuliwa utumwani kwa sababu ya dhambi. Yupo mmoja anayeweza kuwarejesha, kurejesha mateka, kurejesha watu wake. Huyo ni Mungu pekee. Unaporejea kwake, unapotengeneza, naye anakusamehe. Unapotengeneza, naye anakurejesha. Anarejesha kila kilichokuwa kimeibwa na adui. Anarejesha kila kilichokuwa kimepotea. Ukisoma katika Matendo ya Mitume, neno la Mungu linasema tubuni basi mrejee, zipate kurejeshwa nyakati za kuburudishwa, zipate kurejeshwa nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, kwa kuwako kwake Bwana.
Lakini pia neno la Mungu linasoma pia vizuri katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 likisema ya kwamba pale waliponitafuta basi niliwasogelea, nilikuwa karibu nao, lakini waliponiacha niliwaacha, na waliponitafuta katika msiba wao naliwaokoa. Mtafute Bwana katika hiyo hali unayoipitia, mwite Bwana naye atakuokoa, naye atakusaidia, naye atakulinda, na siku yako itakuwa yenye furaha, siku yako itakuwa yenye baraka, maisha yako itakuwa yenye ushindi. Kwa nini? Ni kwa sababu umekubali kutengeneza na kurejea kwa Bwana, na unaporejea kwake Bwana anarejesha yote yaliyokuwa yamepotea kwako, na Mungu alibariki neno lake. Amen. Tuombe. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya mpendwa wako huyu, ninamweka mkononi mwako, nuru yako ikaangaze ndani yake, fadhili zako zikamtangulie, lolote adui alilolipanga juu yake lisipate nafasi. Mpe neema ya kurejea, mpe neema ya kutengeneza, mpe neema ya kuona tena ya kwamba msalaba una thamani kwenye maisha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.